Isaya Yunge from Tanzania.
Muhuri rasmi wa kutambuliwa na Malkia. Safari ya Isaya Yunge ni ya kusisimua. Amekuwa akisafiri dunia nzima akiwasilisha mawazo yake. Ameshatunikiwa tuzo kadhaa, ametajwa kwenye jarida la Forbes. Isaya Yunge ni mjasiriamali wa teknolojia ambaye anapiga hatua sio tu barani Afrika lakini nje ya bara vile vile. Amezindua kifaa kipya na tuko Tanzania ili atuelezee zaidi.
SOMA FIT ni saa janja. Ni saa janja kwa sababu ni saa ya kidijitali ambayo inatumia mfumo wa simu ya kisasa, smartphone, ambayo kuna app yake inapima mwenendo wa mzunguko wa mwili ili iweze kuleta taarifa juu ya mienendo ya mwili wako na ikaweza kusema huyu mtu mapigo yake ya moyo yako katika level fulani, ama ni ya kawaida ama si ya kawaida, ama yako chini ama yako juu. Lengo la SOMA FIT ni kumfanya Mtanzania, Mwafrika anatumia SOMA FIT aweze kuwa na taarifa mwendelezo juu ya afya yake, ili aweze kuwa sawa sawa kiafya, awe fiti kiafya. Kwa ukishajua mienendo ya mwili wako, utaamua maamuzi ya kiafya ili afya yako iwe bora, ama ni kwenda kwa daktari, ama ni kufanya mazoezi, ama ni kutokula wanga mwingi. Kwenye app kuna kitu kinaitwa Care. Care ni programu mojawapo ndani ya ile app ambayo inamruhusu mtu wa kijijini au mjini, akivaa anaweza kumuunganisha mtu mmoja ambaye labda ni mwanae yuko mjini anayesoma chuo, au muuguzi wake au mkunga wake ama daktari wake. Ukimuunganisha, kwa hiyo anaweza akaona wewe uko kijijini, anaweza akaona kwamba huyu mtu wa kijijini afya yake kwenye shinikizo la damu liko juu au mapigo ya moyo hayako sawa sawa. Sisi tumekuwa wa kwanza kwa sababu sisi tuna kiu ya kusaidia jamii ya Afrika kutengeneza majawabu kutumia teknolojia. Tumeunda kitu kinaitwa African Algorithm. Hii sensa yetu sisi hapa ndani imeundwa maalum kwa ajili ya kusoma dark skin, ngozi nyeusi. Mimi ninaamini kama Isaya, ninafahamu haswa fika shida, changamoto na matatizo ya jamii yangu. Mimi ninayaishi haya matatizo. Mimi binafsi nilifurahi sana na ni heshima kubwa kukutana na Malkia, na zaidi kukutana na Malkia na kaonesha kuvutiwa na tunachokifanya hapa Tanzania kupitia Soma Apps Technologies kusaidia wanafunzi kupata scholarships.